Job Ndugai, pumzika salama, kiongozi wetu, mlezi wetu, rafiki yetu, baba yetu, mpendwa wetu na ndugu yetu, kama ulivyopenda wote kutuita ndugu zako. Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Mheshimiwa Rais, kwa fursa hii niliyopewa kusimama hapa kusema salamu hizi, naomba pia uniruhusu utaratibu ambao alikuwa ameuanzisha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai wa kuwapa majoho kwa ajili ya ukumbusho maspika ambao wamemaliza muda wao. Tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Msekwa, lakini pia tulifanya hivyo kwa Mheshimiwa Sitta, tulimkabidhi mke wake Mheshimiwa Margaret Mwanza Sitta, lakini pia tumefanya hivyo kwa mama yetu Mama Anne Makinda, na yeye tulimkabidhi. Na sasa naomba nitumie fursa hii kwa sababu marehemu ama hayati Job Yustino Ndugai tunaagana naye leo hapa kama bunge, basi nitumie fursa hii kumkabidhi mke wa marehemu kwa niaba ya familia ili ikawe kumbukumbu kwa ajili ya familia hii kwa utumishi wa miaka 25 ambayo Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amelitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ametumikia nafasi ya uspika.
Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakwenda kukabidhi joho kwa Dr. Fatma Ramadhani Mganga, mjane wa hayati Job Yustino Ndugai, kwa niaba ya familia na kwa wanafamilia wote, kama alivyoeleza, ikiwa ni ishara ya kumbukumbu ya kazi kubwa iliyofanywa na hayati Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakumbushwa hapa joho lililokabidhiwa kwa familia ni joho ambalo alikuwa analitumia yeye kama spika katika kipindi chake chote alichohudumu kwenye nafasi hiyo. Asante sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima namkaribisha Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti mwenza wa Kamati ya Kitaifa ya Mazishi ya Viongozi. Karibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.